Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alikuwa soma surat At-Tur, wat-Tur wa kitabin mastur. Fakana hadha awwala wuqu'i al-islam fi qalbihi. Ili jambo hili alivyopatana nalo huyu bwana na alivyomsikia Mtume sallam akisoma Qur'an, ikawa ndio mwanzo kuanza kuingia Uislamu katika moyo wake. Na hii ni kwa sababu wakati ule aliyotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale aliyotumilizwa kwao ilikuwa ni Waarabu wanaoelewa kinachosomwa katika Qur'an, Arabun aqhah. Kwa hiyo kila kinachosomwa katika Qur'an walikuwa wakielewa, na ndio maana walikuwa wakiathirika sana. Na hili ni jambo la ajabu sana. Qur'an hii ambayo ilikuwa ikisomwa ikiwaathiri wale ambao si Waislamu wakati ule, leo kuna baadhi ya ndugu zetu hawaathiriki nayo ambao ni Waislamu. Na ukiangalia katika siri kubwa iliyowapelekea wale kuathirika ni kuwa walikuwa waelewa na wakisikia maneno wakiyazingatia, wakifikiria mbali sana. Sisi tuna jukumu kubwa sana mwanzo la kuelewa hiyo lugha ya Kiarabu, na hili haliwezi kupatikana isipokuwa Muislamu ajisumbue. Lugha ya Kiarabu ni dharura kwa Muislamu kuijua, si jambo la khiari, ni dharura, ahitajika aijue lugha ya Kiarabu, kwa sababu ndiyo siri ya yeye kuifahamu dini yake. Kwa kuna dharura kubwa sana kwa Muislamu kujifunza Kiarabu. Na jingine ajifunze tafsiri ya Qur'an, awe ataelewa kile kinachosomwa. Hamna basi kwa ujumla jumla, si lazima awe mwanachuoni mufassir, lakini angalau akisomewa aya ajua hapa kuna ujumbe fulani mimi naambiwa. Lakini ama yapita patupu, wa he wallah bana, mwaka huu impita yote patupu, ha mwaka ujao wa wewe umo tu, watamani na wafanya nini katika kujibidisha angalau kidogo uanze kuelewa elewa aya hii aya hii aya ile. Yani yafikia wakati mpaka mtu asomewa, tuseme kwa mfano wal asr innal insana lafi khusr, yeye wasikia maneno tu lakini haelewi kwa somo nini. Hii itakuwa ni shida. Turudi hapa, sije nikawalaumu sana watu wengine. Kila mmoja ajijue nafsi yake, ajibidiishe upande wake, na alhamdulillah ziko sehemu waweza kwenda ukafaidika, ukasoma, ukaelewa. Na haswa katika darasa za tafsir muhimu sana, fika elewa, kwa sababu ule ujumbe umepewa wewe na mimi. Wewe umeletewa ujumbe kutoka kwa Mola wako Muumba, lazima ufikirie nimeambiwa nini ili nitekeleze.